Mungu Baba uniongoze, nimalize mwendo salama. Sema umwambie atatenda, wewe mwambie atatenda, wewe mwambie atatenda, mwite mwambie atatenda, mama mwambie atatenda, baba mwambie atatenda, wewe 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 mwambie atatenda, mwite mwambie atafanya, mwite mwambie atatenda, baba mwambie atatenda, mama mwambie atatenda, baba mwambie atatenda, ndugu mwambie atatenda, wewe mwambie atatenda, wewe mwambie atatenda, wewe mwambie atatenda, mwite mwambie atatenda, mwite mwambie atatenda, wewe mwambie atatenda. Bwana niongoze, nimalize mwendo salama. Imba. Yesu niongoze, nimalize mwendo salama. Imba. Shangwe. Yananga neema, yananga neema, Yesu ndiye wananga neema, Bwana Yesu asifiwe. Kama wewe ni kijana, peperusha bendera. Bwana asifiwe. Haleluya. Mimi kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu kwa siku hii ya leo ambapo tumelala wengi, wachache tumeamka, na wewe ukiwemo kupata kibali ya siku ya leo. Bwana asifiwe. Namshukuru Mwenyezi Mungu, amekuwa upande wangu, ameniongoza, amenilinda kwa kila hali. Bwana Yesu asifiwe. Mimi nikisimama hapa, tulipata simu nyumbani kule kwetu, mamangu akituambia alikuwa amekaa tu akasikia kitu ni kama inamrusha mawe kwa kifua. Although aliumia umia kidogo na hakuona mawe ilitoka wapi, hakuona mwenyewe mwenye alimrusha, lakini amepata nafuu. Namshukuru Bwana, mbarikiwe. Ni shuhuda watu tuchangamke.
Bwana Yesu asifiwe. Amelinda ametosha, mbarikiwe na mbarikiwe. Bwana Yesu asifiwe. Naitwa Angel Baraka na Sijatoni. Na mbarikiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Nashukuru Mungu kwa na mbarikiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Lo, amba, lo, lo, amba, lo, lo, amba, lo, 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 lo,
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Nashukuru Mungu amenilinda, amelinda familia yangu na mbarikiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Mimi namshukuru Mungu amenilinda kwa maisha yangu, Mungu amenitetea, amenipigania na naomba mbarikiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Nashukuru Mungu amenilinda, amenitetea na mbarikiwe.
Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe Yesu. Mimi nashukuru Mungu kwa umbali amenitoa, amenibeba kupitia haya maombi ambayo tumekuwa ndani. Hakika nimemwona Mungu. Hivi vita ambayo tunapigana, hakika ushindi tunao na tunaona tunaenda mbali. Ni mara yangu ya kwanza kwa fasting, lakini Mungu alinipigania. Licha uko katika maombi, lakini vitu ambayo unaonyeshwa ni vitu ambayo ni kama ambayo vimezuilia baraka zetu. Nilikuwa katika maombi hiyo siku, nilikuja nikalala hapa, lakini grupu yangu mliniacha dakika ya mwisho, nikakuwa peke yangu. Lakini nashukuru Mungu kwa haya maombi, vita ambayo tunapigana, tuna ushindi mbele. Mkono wa Mungu umenitia nguvu. Yale ambayo niliyaona kwamba naisha nguvu, lakini naambia Mungu shusha neema. Naambia Mungu usinitie katika majaribu. Nikaambia Mungu haya maombi tenda jinsi upendavyo ndani ya haya maombi, tukapata ufanisi ndani ya haya maombi. Shetani asije akatuaibisha ndani ya haya maombi. Na Mungu alisikia kilio yangu ya kwamba tutasimama hadi dakika ya mwisho na Mungu atatenda makuu.
Nashukuru Mungu kwa ulinzi. Hii wiki ilikuwa nifike hapa but kuna majaribu majaribu kidogo, lakini ni neema ya Mungu tu. Ni hayo, mbarikiwe.
Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe tena. Kama umefurahi kuniona, inua mkono yako nikuone. Asante. Mimi ni mmoja wao, narudishia Mwenyezi Mungu shukurani, amenilinda, niko uhai, sijagonjeka. Na naona kila mtu anatabasamu. Kwa wageni, I hope majina ni Jonathan Uhuru, kwa ule mwenye anijui. Nilijua nimepotea sana, wengi wanashangaa alikuwa ameenda wapi. Mimi niko obvious, kwa wenye walisema waliongea hivi na hivi, mgeni alikuja kutujaribu, si wako? Lakini kama uliongea, iliniandika mahali kweli. Mimi niko na tutakuwa pamoja na nyinyi. Ukiona Patricia akikuja hapa, si ametoka kwangu. Si mimi niko, sijakataa kanisa, tutakuwa pamoja. Ni ile shughuli inakuwa mingi, lakini tutaomba pamoja. Amen. Mbarikiwe.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Pia mimi sina budi kumrudishia Mungu shukurani. Amenilinda, ni neema yake tu imetubeba mahali hapa. Bwana Yesu asifiwe. Na kuna wimbo inasema, what shall I offer to the Lord to make him happy? You tell me, what shall I offer to the Lord to please him? What shall I offer to the Lord to make him happy? You tell me, what shall I offer to the Lord to please him? I may give him the best of my ram, he may not take it. I may give him the best of my soul to please him. I may give him the best of my ram, he may not take it. I may give him the best of my soul to please him. Bwana asifiwe. Asifiwe tena. Tumtumainie tu huyu Mungu kwa sababu ni yeye tu ambaye inafaa wewe ukimkimbilia kila wakati. Bwana Yesu asifiwe. Pia mimi kusimama hapa, amenibeba, ameniongoza kwa kila jambo, na nilikuwa tu namuomba pia mimi anipee neema nikuwe shujaa. Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe tena. Na ni hayo tu, na mbarikiwe.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tuko na wimbo ingine inaimba sitarudi kuwa vile. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Sitarudi kuwa vile vile nilikuwa. Bwana asifiwe. Ama ingine inaimba kwa Kimaragoli, sitarudi mahali nilitoka. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sitarudi kuwa vile nilikuwa. Bwana asifiwe. Mabadiliko itakuwa. Bwana asifiwe. Kitu cha kwanza namrudishia Mungu shukrani, ananilinda, ananipatia uzima. Bwana asifiwe. Nitazidi tu kumrudishia shukrani, azidi kunipatia uzima na azidi kunifungulia njia pasipokuwa njia. Bwana asifiwe. Na mimi nashukuru hii kanisa ni kanisa mzuri, ni ya kiroho. Bwana asifiwe. Jumapili yenye wageni walikuwa, kanisa ilikuwa mzuri, ilichangamuka, lakini ilikuja kama nimechelewa. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na unajua mimi nisipopiga hapo hii ngoma nakuanga mgonjwa. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Nakuanga mgonjwa. Na hiyo Jumapili ilichangamuka vizuri, nikasema ni shetani gani ndio aliniiba nikakuja late. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Ndio nikaamua nikakuja hapa saa 3:20. Bwana asifiwe. Na kama pasa angenipatia ngoma aseme piga ngoma. Bwana asifiwe. Acha imagine ningekuja hapa hata saa 5. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Lakini tunaona alinifundisha kwa kitu fulani. Bwana asifiwe. Na hii kanisa tutaendelea kushiriki na nyinyi, na Jumapili ijayo mimi naomba Mungu sana. Leo nikuja leo saa 1. Bwana asifiwe. Nikuja saa 1 na nilikuwa nimesema Jumapili ijayo nilikuwa nimesema Na nataka kulipa 10% ya fungu ya 10. Bwana asifiwe. Kwa maana tangu nikuje kwa hii kanisa sijawahi lipa kwa 10%, lakini nimeamua nitalipa. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Nitalipa kwa kanisa, nitatoa kitu kidogo cha rent, hata chakula ya mchungaji nitatoa. Bwana asifiwe. Ndio Mungu anifungulie njia pasipokuwa njia. Bwana asifiwe. Na ndio nikaamua wacha nikuje hapa tushiriki na nyinyi. Mambo ya kukaa kwa mlango sitaki. Ndio tutashiriki na nikuja hata sitakunywa chai, nikuja mapema tushiriki na nyinyi hapa. Na tutazidi kushiriki na Mungu anifungulie njia pasipokuwa njia. Najua atafungua. Tangu kufika mwezi wa 5 hata nitakuwa nimepata mtu mwenye kukaa na yeye. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Mnacheka? Mnacheka? Na tena Mungu atanifungulia njia kwa pande ya pesa. Pastor mdozi wangu alikuwa ananilipanga pesa nusu vidogo vidogo. Mdozi alikuwa ananilipanga mshahara mzuri. Lakini leo ni nusu nusu. Sasa nikaamua wacha nikuje. Kwa maana kitambo nilikuwa nasumbukana kwa panda mapepo. Si msikia mnasema kitambo nilikuwa nanyongwa. Nimetembea kwa makanisa sijui kama ndio mzima. Lakini sikuwa kwa sijapata hapo nafuu. Mpaka nikaenda wakanikulako pesa nini, lakini nilikuja hapa nilikuwa nimefika mwisho. Na pastor imagine hapo nilisikia hata shilingi 10. Pastor amu ulinitisha. Hakuna. Lakini nilikuja hapa tangu niombewe sijawahi nyongwako. Mpaka jana ndio nilifikiria hii kanisa tangu ni nini kwa sijawahi nyongwako na mapepo. Sijapata yako pesa hata shilingi 10. Si nirudi kwa hiyo kanisa. Ndio nikaamua nikasikia tu naongea kitu enda kanisa, enda haraka kabla ya saa 3:30. Makweli nimefika. Na tuombeane. Jumapili ijayo naomba nitaamka mapema. Hata nikikuja hapa saa 12. Bwana kanisa imefunguliwa. Bwana asifiwe. Hata nikikuja hapa saa 12. Lakini jua kazi. Unajua kazi ya wenyewe nitakana. Lakini mimi Mungu akisaidia nitakuja hapa mapema anisaidie. Bwana asifiwe. Kwa watu wenye hamnijui, wengine nyinyi mnanijua wote, si ndio? Ha? Mnanijua? Naitwa Mgune Stephen. Mimi natoka hapa Umoja. Mnajua Umoja? Sio ya town, hapa Kapkoros. Na tutaendelea kushiriki na nyinyi mpaka. Bwana asifiwe. Ni hayo tu, mbarikiwe.
Bwana asifiwe. Bwana asifiwe tena. Namshukuru Mungu. Nilikuwa mgonjwa, pasta akaniombea na nimepona na mbarikiwe.
Bwana asifiwe. Bwana asifiwe tena. Inafaa ukisema ushuhuda, inafaa kila mtu mwenye ako hapo kanisa uamke tu hata useme haleluya, unaenda kukaa. Hiyo ni kumrudishia Mungu shukurani. Amekulinda wiki mzima. Hiyo ndio nini shukurani yake sasa. Mimi nimemshukuru Mungu, amenilinda wiki mzima, amenifikia siku ya leo. Mimi nimesema asante na mbarikiwe.
Zubazubaa utapata mwana si wako. Ushuhuda inaelekea kuisha. Bwana umeinuliwa sana katika kiti chako cha enzi. Bwana umeinuliwa sana katika kiti chako cha enzi. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Peperusha bendera ya Bwana. Haleluya. Ninamshukuru Mungu, ni mwema, amekuwa mtakatifu kwa maisha yetu, amekuwa baba wa karibu, msaada wetu. Ninamshukuru sana kwa sababu ametulinda kabisa. Bwana Yesu asifiwe. Ametupigania vita vikali sana, majaribio yamekuwa mengi, lakini Mungu amekuwa msaada wetu. Nataka nishuhudie Mungu. Ilikuwa
Siku ilikuwa siku ya mwisho kwa maombi, nikiwa tu kwa nyumba nikasikia roho yangu imependa nipigie madhe, nikawa nasukuma sana nipige tu nyumbani simu. So na hiyo wiki by the way nilikuwa tu nipige nyumbani simu. So roho yangu ikanisisitiza hiyo siku isipite kama sijapiga simu. Nikapiga simu, nikapiga simu ashike. Lakini nikapiga mpaka akashika. Wakati alishika simu, kitu ya kwanza aliniambia, wa, umenipigia simu ni muda mrefu sijaongea. Na kweli ilikuwa muda mrefu tujaongea, karibu mwezi. Akaniambia huku tulikuwa na shida, yaani shetani alisimama akatenda mambo ya ajabu. Lakini tunashukuru Mungu kwa sababu tumeshinda. Tunakuanga na katoto kenye anakaa nako kajukuu, alikatuma kwa duka usiku. So mchezo tu ya watoto akawa ameenda, kumbe mchana alikuwa amechokorana na mtoto wa jirani. Sasa huyo mtoto wa jirani akamuwinda usiku, akajificha kwa miwa. So mada akawa amemtuma usiku aende kwa duka around saa moja, saa moja. Kumbe mtoto amejificha na rungu, akakuja tu nyuma yake ya juu na akampiga kwa kichwa. Bwana Yesu asifiwe. So akaanguka chini, akalia kwa uchungu sana. Yaani ninashukuru Mungu kwa sababu alikuwa anasema hiyo fimbo ilipiga kando, haikupiga katikati na alimpiga na nyuma. So ikapiga kando na mara moja kichwa ikafura upande mmoja. Bwana Yesu asifiwe. So ikafura upande mmoja kubwa sana. So mama huyo mtoto akakimbia polisi kwenda kuandikisha wrong statement. Akapewa OB. So madhe wakawa summoned waende polisi. Hiyo ni after 2 weeks kama sasa wameshughulikia mtoto. Bwana Yesu asifiwe. So hiyo siku yenye roho yangu ilisisitiza kwamba nipigie madhe ilikuwa ni siku ya Thursday. Bwana Yesu asifiwe. So akaniambia kesho Saturday